Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, ninakuja kwako kwa ajili ya kipindi hiki cha kuzungumza habari za Roho Mtakatifu mbarikiwa. Na kabla sijaanza, naomba nichukue nafasi hii kumwomba Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ndiwe Mungu peke yako. Tuko mbele zako Bwana katika kazi hii ya kumzungumzia mbarikiwa Roho Mtakatifu. Asante sana kwa kipindi hiki, na Mungu Baba, karibu katikati yetu, maana Bwana tunakuja kwako kwa damu ya Yesu Kristo itakasayo, inayosafisha na uovu wa kila namna. Tusafishe na kututakasa sasa, mimi na watazamaji na wasikilizaji, katika jina la Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu, karibu, wahudumie watu wako. Hawa wasikilizaji na watazamaji ni watu wako uliowaumba kwa makusudi yako. E Bwana, wasaidie sasa Bwana, ninapozungumza wema na ukuu na uweza wako kwa ajili ya kuwasaidia katika safari hii ya mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Sante Mungu, karibu. Wewe ndiwe mwalimu mwema, wewe ndiwe msaada wetu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Kila mmoja anayetazama, anayesikiliza, abarikiwe, ainuliwe, aongezewe maisha au hatua katika maisha yake ya rohoni, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen. Na nianze tu kwa kusema jina langu mimi ninaitwa James Nko, na nitakupa namba yangu baadaye kama utahitaji kuuliza hili au lile. Ninaenda kuzungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tunajua ya kwamba ni nafsi ya tatu ya Mungu wetu. Mungu wetu tunayemwabudu sisi wa Kristo ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sio miungu mitatu, hapana, ni Mungu mmoja, lakini katika nafsi tatu. Na wengine wametulaumu kwamba nyie mna miungu mitatu. Tunawaambia muelewe mtakavyoelewa, ila hivi ndivyo ilivyo. Mungu wetu ni mmoja, anajidhihirisha katika nafsi tatu. Mungu Baba aliumba ulimwengu. Mungu Mwana alikuja kumkomboa mwanadamu aliyekuwa amefungwa na shetani kwenda motoni na kuanzisha kanisa lake. Halafu Roho Mtakatifu akaja kuchukua nafasi ya Kristo kulitunza kanisa lake hapa duniani. Shida zozote unazoweza kuwa nazo, yuko Roho Mtakatifu ambaye anaweza kushughulika nazo. Tuangalie katika maandiko, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, na tuangalie mistari miwili pale, 14 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema hivi, au nitoe background information kidogo au habari kidogo kuhusu maneno haya yalitamkwa katika muktadha gani. Ni kwamba hapa Yesu ni usiku wa mwisho ambao kabla ya kusulibiwa, au ndio usiku ambao ataenda kukamatwa ili aweze kwenda kusulibiwa. Na kwa kweli hapa anazungumza na wanafunzi wake 11, maana mmoja Yuda tayari alikuwa yuko katika pilika pilika za kuwaita au kuwaleta wale ambao watamkamata Yesu ili wamtese na mwishoni kumuua. Na kwa hiyo anaongea na wanafunzi 11, ameshaongea maneno mengi tu huko nyuma, na hapa anawaambia ameshawaambia kwamba anaenda kwa baba yake, na kule kwa baba yake atakapofika anaenda kuandaa mahali pa wao wanafunzi wake waliomwamini, waliomtumikia waweze kwenda ili waweze kukaa pamoja naye akishakuwa tayari. Na sasa anawaambia maneno haya, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Maneno haya mazuri ya kutia moyo, anasema anaenda kumuita msaidizi mwingine. Kwa wale wanaojua lugha vizuri, hiyo lugha aliyoizungumzia, manake huyu msaidizi mwingine ni mwingine wa aina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumemwona huyu akionekana wakati Yesu Kristo anabatizwa pale Jordani. Mungu Baba akatoa sauti yake akisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na alionekana Roho Mtakatifu akishuka juu yake kwa sura au kwa mfano wa hua. Bwana Yesu asifiwe. Kusema kwamba Roho Mtakatifu ni wa namna gani? Hatumuiti Roho Mtakatifu njiwa maana au hua. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nafsi kabisa. Sio ndege. Roho Mtakatifu sio upepo, japo amewahi kuonekana akishuka juu ya watu kwa njia ya uvumi kama uvumi wa upepo, lakini yeye sio upepo. Roho Mtakatifu sio maji, lakini Roho Mtakatifu ni nafsi, nafsi kabisa. Kwa Kiingereza tunasema kwamba okay, kwa Kiingereza niache kidogo hapo, lakini yeye ni nafsi kabisa na umheshimu hivyo, kwa sababu upepo hauwezi kuudhika au hauwezi kusikitika au kuhuzunika. Yeye Roho Mtakatifu anahuzunika. Kwa hiyo anazo hisia, maana ni kama mtu kamili, ni nafsi kamili. Kwa hiyo mchukulie hivyo. Kwa hiyo hapa anasema yeye atakuja, na yeye anakuja kufanya kazi ya kuwasaidia. Mimi nimekuwa msaidizi wenu, lakini ninapoondoka siwaachi peke yenu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kujua kwamba duniani humu kulikojaa matatizo na kila namna ya huzuni na shida, tunaye msaidizi ambaye ana ujuzi mkubwa wa ulimwengu huu na mambo yake na matatizo yake. Yuko msaidizi aliye na nguvu kupita mkuu wa ulimwengu huu. Yesu akasema mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mkuu ambaye amekuwa akiudanganya ulimwengu kwa miaka zaidi ya 8,000 na kuwadanganya wanadamu na kuchukua kwa mamilioni yao kuwapeleka motoni. Kumbuka kama ilivyokuwa wakati wa mwanzo kabisa kule, wakati wa Nuhu na safina, aliweza kudanganya karibu ulimwengu wote, akabakiza mtu mmoja tu ambaye kwa neema ya Mungu aliweza kupona, naye ni Nuhu pamoja na nyumba yake. Ninaamini ya kwamba yuko mtu ambaye atapona leo kama alivyopona Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Yesu Kristo bado hajaja, lakini sasa ameshakuja na akasema namtuma msaidizi ambaye kila atakayemtaka atamsaidia. Mimi na wewe tumtake Roho Mtakatifu na nguvu zake, maana hizo ndizo zitakazotusaidia tuweze kuhimili haya ambayo yako mbele yetu. Ulimwengu wa sasa ni mgumu, wapendwa, ni mgumu na hautaweza kuushinda kwa nia njema, kwamba una nia nzuri ya kumpendeza Mungu kwa hivyo utashinda. Hapana, tunamhitaji ambaye ana nguvu kuliko huyu aliyeko katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye Roho Mtakatifu msaidizi. Alafu sehemu nyingine, ana hapa amesema ni msaidizi, lakini ukiangalia mstari wa 26 sura hiyo hiyo ya Injili ya Yohana, sura ya 14 mstari wa 26 anasema hivi: lakini huyo msaidizi, tumezungumza hapo, huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, mwalimu, atawakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya! Kwa hiyo tunaye huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu amemsisitizia zaidi sasa kama msaidizi, kama alivyosema pale nyuma. Yeye pia ni mwalimu wa kuwafundisha na kuwakumbusha yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako wewe kukufundisha. Kuna mengi usiyoyajua, kuna mengi nisiyoyajua.
ya rohoni, anakufundisha sio tu mambo ya rohoni, lakini hata mambo ya mwilini. Jamani, tunamtaka huyu Roho Mtakatifu. Na mtu ambaye uko kwenye matatizo ya kwako ulio nayo, nitakufundisha hapo mbele ndafanyaje ili Roho Mtakatifu aweze kuingilia kati changamoto zako ulizo nazo wewe. Iwe ni changamoto ya kiafya, iwe ni changamoto ya biashara au changamoto ya maisha, jinsi ya kukwamuka au kujikwamua kutoka katika hali ambayo umejikuta ndani yake. Maana adui ndiye anayetudidimiza, anatudidimiza kwa njia nyingi na kwa mambo mengi. Iwe mtoto uko kwenye masomo yako kule shuleni, iwe mzazi uko nyumbani na changamoto zinazohusiana na nyumba, au iwe ni mfanya biashara ambaye una ushindani na wafanyabiashara wenzako, au yeyote yule, au magonjwa yamefika kwenye, ufanyeje? Basi hayo tutayaona mbele ya safari kadri tunavyoenda kujifunza kumhusu huyu mbarikiwa Roho Mtakatifu ambaye amekuja kukusaidia katika maeneo yako yote. Kumbuka, ni katika maeneo yako yote, yawe ya rohoni, yawe ya mwilini, yawe hata ya kijamii pale ulipo. Ni jinsi gani Roho Mtakatifu anaweza akakufanya wewe ukawa unang'aa na siku moja, maana Mungu anakutarajia wewe uweze kuwa mwakilishi wake popote pale ulipo, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye jamii, au popote pale, hata katika siasa au katika uongozi, mahali popote pale, Roho Mtakatifu anaweza na anataka. Shauku yake ni aweze kumtukuza Yesu Kristo. Anayebarikiwa, anayetukuzwa baada ya wewe kupita katika changamoto fulani ukatoka upande mwingine, ni yeye anayebarikiwa. Unamshukuru yeye na unamtukuza yeye. Kwa hiyo sijui wewe utakuwa na hali gani au kitu gani ambacho kinahitaji mwingilio wa Roho Mtakatifu, lakini ni vingi, ni vingi sana, na mara nyingi hatujamwona Roho Mtakatifu akifanya haya katika watu wetu tuliokuwa nao, kwa sababu hajapewa ile nafasi. Yeye ni mstaarabu. Roho Mtakatifu ni mstaarabu, ni mwanana, haingilii mpaka wewe umemsaidia. Anakaa pale pembeni, anasema si anipe nafasi niweze kumsaidia, kama Yesu Kristo alivyokuwa hapa duniani akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini ni lazima tuende kwa Yesu Kristo. Yuko pale anakuangalia unavyoteseka. Haleluya, unavyopata shida, moyo wake unauma. Laiti huyu mtu angenipa nafasi ili niweze kumsaidia. Mpendwa wangu, unaweza ukaitumia hii nguvu ikakusaidia. Unaweza ukawa tayari mahali ulipo kwa ajili ya hii nguvu iweze kukusaidia kama utampa nafasi. Yeye Roho Mtakatifu anachohitaji ni nafasi, na ili aje kwa mtu ni Biblia inatuambia ni uwe na kiu, uwe na hamu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na kiu naye basi na ukafata ya kwamba umeshaokoka, umempa Yesu nafasi katika maisha yako, basi unaweza ukawa mtu ambaye unaweza ukafata hatua ya pili ya kuomba kwamba Roho Mtakatifu ashuke juu yako. Ni nafikia mwisho kwa kipindi changu cha sasa, lakini ninataka niweze kuomba pamoja nawe ili uweze kujitayarisha kwa ajili ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Kumbuka, kila anapozungumzwa anakuwepo pale tayari kwa kujidhihirisha. Kwa hiyo hata hapa yupo na anataka wewe uliye na kiu, popote ulipo, popote unapotazama, popote unaposikiliza, Roho Mtakatifu yupo mahali pale, anangojea ule moyo ambao umevunjika mbele zake. Na anza kwa ifuatavyo. Anza kwa kumwambia, nimekuja mbele zako mwenye dhambi, nisamehe. Roho Mtakatifu Yesu Kristo, karibu moyoni mwangu kama Mwokozi wangu, na nakuomba unijaze Roho Mtakatifu. Nina hamu na Roho Mtakatifu. Ukifanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo, basi na yeye atakujaza.
Maana amesema katika Luka 11 mstari wa 13, ni nani aliye kwenu ambaye mtoto akimwomba baba mkate atampa jiwe? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni au Baba yenu aliye mbinguni atawapa ninyi Roho Mtakatifu wao wamwombao. Kwa hiyo niombe sasa. Baba, na kushukuru kwa ajili ya muda huu na kwa ajili ya neno hili na kwa ajili ya kujidhihirisha kwetu kwa njia ya maneno haya. Karibu Roho Mtakatifu, watu wako wana kiu na wewe, wabariki, watie nguvu, ni katika jina la Yesu, amen. Nimesema jina langu naitwa James Nko na namba yangu ni 0688 688 882. Narudia 0688 688 882. Mungu akubariki.